Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kwa mara ya kwanza jukwaa moja itabidi waimbe, aidha wanataka au hawataki, ndo watajua mimi ni kaka yao. Nasibu na Alikiba wataimba kwenye jukwaa moja wakati mimi nitakapooa.
Tuko katika ufukwe pembeni ya bahari,
Kama hiyo hawataki, mimi nao uhusiano basi, sababu wote hao ni wadogo zangu.
tuko kwenye hoteli kubwa ya kifahari, umepewa heshima kubwa,
Mambo yao na makundi yao huko, mimi naoa, wao lazima waimbe kwenye show yangu mimi.
alafu unaongea kinyume cha maumbile, kinyume cha
Yaani wakikataa kuja, maana yake hata nikifa wasije. Hao ni ndugu zangu, hata nikifa leo wasije, waje kuimba kwenye show ya harusi yangu wote wawili.
mimi ni mkongwe, nasimama hapa kama mjomba, nimekutoa point A mpaka point B,
Ndugu, mimi najua wale ndugu zangu wa damu. Ali ni mwanangu kabisa, nimekuwa naye toka mdogo, namuona kwenye mikono yangu.
au utatoka hapa tuanze kuambia sogea huko tukae wote na mimi nisogea utakokwenda.
Nasibu ndugu yangu, rafiki yangu, tumekuwa very close. Kwa hiyo watabidi wa perform pamoja kwenye jukwaa moja, yani wa perform, wakitoka huyu anapiga huyu, ndio raha zangu.
Lakini kupitia platform hii ambayo ndugu zetu Swahili wametuandalia.
Mimi napenda Bongo Flava.
Kwa hili mshikaji wako Haji Manara amesema lazima uperform kwenye siku yake ya harusi. Usipo perform ikitokea tafariki usigusie kwenye msiba wake. Unaweka ahadi gani na wewe juu ya Haji Manara kwenye harusi yake?
Da. Aliliongea swala akiwa hajielewi kiukweli. Kwanza unajua katika harusi kutokea na vitu kama hivyo, hata ndoa yako yenyewe inakuwa ni itakwenda kimziki mziki tu. Yeye unajua mwalimu wangu wa chuo yule. Yeye tio watu madrasa pale tupige ubwabwa, tupige na maulid na nini. Mimi mwenyewe nitapiga dufu. Au vipi bwana? Lakini kitaka mambo yake si watu wakaperform na nini, mwa twende ni kidini kama alivyokuwa akinifundisha mimi chuoni, basi apate matokeo yake pale.